Ikiwa wewe upo tu nyumbani, hauna shughuli yoyote unayofanya na haujui nini cha kufanya, lakini una smartphone yako, huwa unakuwa na bando au una uwezo wa kuwa na bando, basi hii video ni kwa ajili yako. Na ikiwa wewe unayo shughuli ya kufanya, labda nyumbani kwako au nyumbani kwenu una mdogo wako ambaye yupo tu pale nyumbani, hana kazi, labda amemaliza shule, hana kazi, lakini ana simu yake ya mkononi, chati tu mara nyingi kwenye Instagram, YouTube, wapi anaingia kuangalia video zisizo na maana. Hii video pia huenda ni kwa ajili yako, kwa sababu wewe huenda ukawa ndio mwokozi wake. Mimi nina deal kidogo nataka kutoa kwa mtu ambaye wa namna hiyo, au sio? Huenda ikabadilisha maisha ya mtu sehemu. Sawa sawa, si haba. Karibu. Naam, karibu sana. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Leo hii nimeamua nije na content tofauti kidogo, lakini katika vitu nilikuwa nafanya kazi hapa kidogo, naona nimevaa gears na nini. So nikafikiria nikasema okay, hii inaweza ikawa deal na ikamsaidia mtu sehemu, si haba. Najua kuna hali ambazo tumepitia yani kwa muda mrefu tu, wengi hapa, mimi mmoja wao pia, na naelewa kama kuna mtu yupo kwenye situation sasa hivi, yani naelewa vizuri zaidi. Lakini wale wageni hakikisha una subscribe kwanza afu tunaendelea, au sio? Kwa hiyo issue iko hivi. Unaweza kuwa umekaa, yani hauna hata buku, acha buku. Hauna hata jelo, acha jelo. Hauna hata 200, acha 200. Hauna hata 100 wala 50, sawa eh? Yani hauna hela, yani hauna chochote, yani na hausomi, ni giza mchana lakini giza mbele, yani hauoni kitu, haujui kwamba itakuwaje. Hali ngumu sana, sawa? Hayo mambo yapo yanatokea, na hayo ndiyo maisha, kwa sababu hapa ni duniani, hapa sio peponi. Lazima tutasafa kwa namna fulani, lakini tunapopata maarifa fulani basi tuyatumie vizuri, kwa yatusaidie sisi wenyewe au tuweze kuwasaidia wale wapendwa wetu wanaotuzunguka au watu wetu wa karibu. Ndio maana nikasema hata kama wewe una shughuli yako unafanya, lakini una mdogo wako au wadogo zako au unawajua majirani zako fulani au watu fulani kwenye mtaa wako, huwa wapo hapo tu, ukipita unawaona tu wanachati na simu zao. Hebu tulia kidogo, usikilize ninachotaka kusema, alafu huenda wewe ukawa msaada mkubwa sana kwao na ukawafaa wao. Sawa? Hali ni ngumu, inaeleweka kwa maeneo mengi, watu wengi, biashara nyingi zimefungwa, biashara nyingi zimezorota kabisa, watu wengi ukiwauliza tu leo hawana hela, imekuwa mpaka jambo la kawaida, si ndio? Lakini sikiliza nikwambie, kuna watu wengi sana wanafanya biashara. Wapo watu wengi sana wanafanya biashara, na kama wewe unatembelea mtandao kama Instagram, kama Facebook, nafikiri hilo unaliona wazi kabisa kwamba watu wengi wanapiga business, wanauza vitu online, watu wana maduka, watu wanafanya hiki, watu wanafanya kile. Kwa hiyo ni kwamba watu wanafanya biashara. Na uzuri ni kwamba mimi huwa natengeneza matangazo ya biashara. Nafikiri kwa wanaotembelea account yangu ya Instagram, hata hapa kwenye YouTube anayaweka wakati mwingine, au kwenye Facebook unaweza ukayaona matangazo mbalimbali ya biashara huwa nayafanya. Kwa hiyo nimefikiria nikasema kuna wale watu ambao wamekaa tu hivi, kuna a way labda naweza nikajaribu kuwatumia ili na wao pia wakatoka hapo walipo wakawa wamepata kitu fulani. Na usikiza, inawezekana kikawa kidogo, inawezekana kisiwe na maana, lakini mimi ni katika wale watu ambao wanaamini kwamba sio kila mtu anaweza kufanya kila kitu. Yes, sio kila mtu anaweza kufanya kila kitu. Ndio maana sio kila speaker anaweza kuwa voice over artist, sio kila speaker anaweza kuwa anatengeneza matangazo kama mimi, sawa? Ndio maana sio kila mtu anaweza kufanya kila kitu. Ndio maana kuna wapo hao wanafanya hivi, kuna hao wapo wanafanya hivi. Hivyo ndivyo ilivyo. Division of labor inakuwa imegawanyika katika mambo mbalimbali. Watu wanafanya mambo mbalimbali, different activities. That's life. That's life. Hatuwezi kuwa sawa sawa, okay? Sasa nimefikiria kwamba katika matangazo ambayo mimi natengeneza, nataka nigawane na watu hawa ambao wapo. Yaani leo naongea na mtu huyo, wewe ambaye huwa unaamka asubuhi, unasubiri kunywa chai, alafu haujui nini cha kufanya, yani unawaza tu da. Lakini una chati na kuna watu wanakufollow wewe hata 1000, hata 2000, hata 5000, hata 10,000 sometimes. Ina maana unatengeneza network, lakini hiyo network ya nini kama haikusaidii? Kwenye simu una watu kibao, una watu kibao unawajua wana biashara. Ukienda mjini kuna watu kibao, unapita kwenye maduka yao, unaingia kwenye vioo, unajiangalia, unachana nywele, unatoka, unaingia kwenye duka, da jamaa umeleta vitu vikali kweli kinoma wiki hii, bana, ndio, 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 ndio. Si ndio? Kwa hiyo hayo mambo yote yapo kwa pamoja wake. Sasa yani hawa watu wapo, tunawafahamu. Huenda ni sisi wenyewe au tulikuwa sisi au tunao watu katika maeneo sisi ambao tunaoishi. So leo I wanna give you a deal. I wanna give you a deal. It might be small, lakini kama nilivyosema kwamba huenda sio kila kitu cha kila mtu. Sasa tumia simu yako, tumia bando lako vizuri kwa usahihi Kujifunza kwenye simu yako kwanza, unawezaje kufanya marketing, unawezaje kutafuta wateja, unawezaje kupursue watu, unawezaje ku convince watu wakafanya kitu fulani. Ukifanikiwa hilo, yani iko faida yako wewe mwenyewe, bando lako wewe mwenyewe, fanya wewe mwenyewe, sawa? Mimi kwa wale ambao wataingia nitawapa some few tips za kufanya hii kitu, lakini ukishaweza anza kutazama wale wafanyabiashara ambao wapo kwenye eneo lako wewe, kwenye mtaa wako wewe, kwenye nchi yako wewe, mkoa wako wewe, huko ulipo, popote ulipo, uwe Marekani sasa hivi unasikiliza, unaelewa Kiswahili, uwe Afghanistan, uwe Sierra Leone, uwe Uingereza, uwe wapi, popote pale ulipo. Yani wewe unachotakiwa ni kuelewa this concept, alafu ingia mtaani. Enda hata kama uko ni Uingereza, nenda kwenye maduka pale, sijui hapo Oxford wapi, waambie hao majamaa, yo kuna huyu jamaa yuko Tanzania, this guy I know he's making video ads, voice over na nini, explain that thing. Ambia kwamba tunatengeneza matangazo kwa ajili ya mtandaoni. Wakikubali tuwatengenezee, yani wewe ukaleta mteja mmoja, kwa kila mteja utakayemleta mimi nitakupa shilingi 20,000. Sawa? Kwa kila mteja ambaye tutafanya tangazo, wewe utakula 20,000. Fikiria ukileta wateja watano, wewe utakuwa umepata 100,000. Lakini hiyo 100,000 utakuwa umeipata kwa kufanya nini sasa? Yani kwa kuongea au kutext au kupiga simu au kuendelea, umefanya kitu fulani. Hamna kitu kinachoweza kuwa bure. Unajua hata kama chakula kikiletwa mezani, ukisema kwamba ukae tu hivi eti kitatoka chenye hapo kije kiingie mdomoni kiingie mpaka tumboni, haiwezekani. Ni lazima ufanye some efforts ili vitu vitokee. Ili vitu vitokee ni lazima ufanye efforts, okay? So efforts pekee utakayokuwa umefanya, effort pekee utakayokuwa umefanya ni kuingia mtaani, kuongea na huyu bwana, sikiliza, bwana hivi unatangaza Instagram, hebu nione watu wangapi? Bwana sikiliza, tuna jamaa huyu hapa anafanya hivi na hivi na hivi. Huyu jamaa anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tutafanya matangazo hivi na hivi na hivi. Yani matangazo fresh. Kwa hiyo aha. Basi unamlink, naongea naye, akilipa tukifanya tangazo, wewe unakula 20,000 yako commission. All right? How does it sound? Good, right? Yeah. So haya, nenda ambia watu huko mbalimbali nini. So na phase 2 itakuja, nitakuja kuongea na wale watu wengine ambao wanajua kuedit, yani unajua kumix voice, kama unajua kutengeneza sauti, unatumia labda program kama Adobe Audition, na hizo Cubase sijui nini, kama unajua kutengeneza pia unaweza ukaniambia bana bro, mimi najua kufanya hivi, na unaweza ukavolunteer kufanya kitu kama hiki. So nawe pia kunaweza kuwa kuna commission yako. So nachotaka ni kwamba tufanye kazi kwa spidi, kufikia watu wengi, kusaidia watu wengi, kuhudumia watu wengi, wafanya biashara wengi, tukafikia watu wengi na kila mtu, watu wengi, mifuko ikakaa sawa, afu hamna mtu ambaye anakaa kinyonge. Sawa? Kwa hiyo usikae tena kinyonge, so let's do this thing. Natoa namba hapo chini kwenye description, unaniandikia sasa hivi, unaniambia tu iwe WhatsApp iwe kawaida, wewe niambie bana, mimi niko tayari kufanya issue hiyo na ninaweza. Yaani kuweza ndio mpango mzima, sawa? So it's like that. Success Path Network, each one teach one. Bye bye. Nataka nisome message zako hapo baadaye. Je, una harusi hivi karibuni au shughuli yoyote na ungependa kupata vazi safi la kanzu ya kipekee? Karibu sana Balian Outfits. Tuna kanzu, kofia, vilemba, majoho pamoja na open shoes kali zinazoendana na mavazi husika. Kwa maharusi wa kiume, tunatoa huduma ya kufunga vilemba katika mitindo na rangi mbalimbali. Pia tunaweza kukufuata ulipo na kukuvalisha kipekee sana katika harusi au ndoa yako. Tembelea Instagram yetu na uone nini kinaendelea @balian_outfit. Wasiliana nasi kwa namba 0777489248 au 0783241075. Tunapatikana Ilala, Dar es Salaam, mtaa wa Arusha, karibu na Monte Carlo Ice Cream. Huenda kuna tofauti kati yetu. Kuna wale wa chochote tu ni sawa, na pia kuna wale wa kuangalia ubora au thamani ya kitu kwanza. Ehe, sasa kama wewe ni mmoja wao, basi karibu sana MK London, store pekee kwa ubora wa vitu vyetu toka Uingereza. Jipatie gentleman shoes, perfumes, watches, ties, belts, beard oil, cufflinks, suspenders, deodorants na vingine. Pitia Instagram yetu @MK London au karibu dukani kwetu Mwenge, Dar es Salaam, opposite Munawar House, University Hostel, karibu na kituo kipya cha mabasi. Kwa mawasiliano zaidi tucheki DM au WhatsApp namba +44 742 405 8895. MK London.